Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza machache katika siku ya leo. Lakini lazima tuseme, sio kila ukweli unasemwa, au kwa lugha nzuri, sio kila neno la kwako. Kuna maneno unayasikia, lakini unajua kabisa hili neno nilolisikia si la kwangu. Unaliacha liendelee au lipite kwa lugha nyingine. Nimesikia maneno mengi leo alfajiri, nikiambiwa Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko kwa baraza lake la uwaziri, la mawaziri, amewapanga wengine, amewapumzisha wengine. Hii ni taarifa, na Mtanzania au asiyekuwa Mtanzania kulijua hilo si jambo baya, ni jambo zuri, kwa sababu anapata taarifa ya nchi yake inavyokwenda au inavyoongozwa na kiongozi mahiri analiongoza taifa kwa uadilifu na umakini uliotukuka. Ni jambo zuri kulijua hilo, lakini bado nasema sio kila neno ni la kwako. Kuna maneno yanaweza kawa ya kwako, kuna maneno yanaweza kawa yasiyo yako. Ningependa kukutahadharisha kwa jambo hilo. Watu hasa waimba taarabu wamewahi kusema, hasa mpiga mziki aliyotangulia mbele ya haki katika taifa la ndugu zetu wa Kenya, anasema jicho halilaumiwi kutazama. Lakini safari ya jicho inaweza ikaleta maangamizi mabaya katika safari ya maisha, kutokana na unavyoona na unavyopokea na unavyosema. Macho yanakufanya useme kile unachokiona au unachokisikia, lakini kwanza ni kuona, ndio inafuata masuala ya kusikia na kupata maamuzi ya kusema kinachostahiki kusemwa. Kwa hiyo nitosheke kusema nimesikia, na tunaamini Mheshimiwa Rais anafanya kazi kwa uadilifu na kwa umakini kutokana na mujibu wa taratibu zake. Lakini mimi kwa sababu naijua Tanzania vizuri, nimezaliwa Tanzania, nimesomea Tanzania, hata kama nilitoka toka kidogo kwenda kutafuta tafuta elimu, lakini Tanzania nimesomea na nimekulia Tanzania. Tokea enzi tunapiga kura, wakati Mwalimu Nyerere yuko peke yake, picha nyingine au sehemu nyingine haina mtu, nilikuwepo Tanzania nikiwa najitambua na natambua yale ninayoyafanya na ninayoyaona. Hadi leo tuna rais ambaye ni mama yetu, kiongozi wetu, anatuongoza vyema. Nipo Tanzania na sishangai ya Tanzania, ila kinachonifanya nisiseme kila ninaloliona ni moja tu: sio kila neno linastahiki kuwa neno lako. Hilo linanizuia baadhi ya maneno kuyasema au kuyazungumza. Na mimi sikuwa na ugomvi wala mvutano na waziri alomaliza muda wake. Nilikuwa sishangai kwa sababu najua uwezo wa viongozi wengi katika taifa langu, uwezo wao wa kufikiri, wa kutenda kazi, wa maamuzi, na ujua vyema, kwa sababu nimeshakaa na taasisi zote kubwa, nimewasikiliza, nimezungumza nao, uwezo wao na ujua vizuri mno. Hata ukiniamsha saa 8 ya usiku sipati tabu kukwambia taasisi fulani inaongozwa na watu wenye uwezo fulani, kwa sababu nimekaa nao, nimezungumza nao. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania ambao mnaonipenda, mnaonitumia audio asubuhi na pata taarifa. Swala la HIV si swala la kuuza magari au si swala la kuuza unga, kokaini. Hapana. Unapoingia kwenye HIV maana yake umeingia kwenye biashara kubwa duniani. Ni watu waliopevuka vichwa ndio wapo kwenye HIV. Watu wanaitizama dunia kwa mtazamo mpana wa maslahi mapana, Ya miaka 100, miaka kadhaa, si kitu kidogo kama unavyodhani una mtaji wa dola zako milioni 2 au milioni 3. Hapana, ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Mimi nilijua hilo kabla sijaanza, nilijipanga kwa hivyo. Namshukuru Mungu nilienda taratibu sana na bado naenda taratibu sana. Mimi nawapeni mfano. Kwa hesabu ya kawaida sisi tusioenda shule, hebu piga hesabu 15,000 ya Tanzania. Usipige hesabu 20,000, 30,000, 100,000, 200,000, usiendi huko. Piga hesabu 15,000. Watu waliorekodiwa au register ni zaidi ya watu milioni. Tuchukulie watu milioni tu. Tengeneza dawa za kuuza kwa watu 200,000 tu. Piga hesabu mara 15 mara 200,000 ni pesa kiasi gani? Hacha huko, walinifata watu wa kutaka mimi nikope. Mi ubaya wangu sili riba, natamani kukopa, lakini sasa kwenda kufanya ugomvi na Mungu, haya binadamu wenzangu siyawezi. Vipi? Imani yangu inaniambia unapokula riba unasababisha ugomvi na Mungu au unaingia kwenye ugomvi na Mungu. Kwa mujibu wa itikadi yangu siwezi kula riba. Nikawapigia hesabu, nikamwambia tuchukulie watu 70,000 tu, tuache watu 100,000 au watu ngapi, tupige 15,000 mara 70,000. Unazungumzia karibu bilioni kadhaa na milioni kadhaa. Sasa kuna baadhi ya watu duniani huwa wanaamini wao ndio wana akili bora, wewe huna akili bora, au wao wanastahiki, wewe hustahiki. Kwa hiyo hiyo nafasi hawawezi kukupa mtu mwingine. Kama nilivyoambiwa na wakurugenzi fulani, sasa utakuwa bilionia bwana. Sasa nikamuuliza, mimi nikiwa bilionia wewe unaumia nini? Sasa hilo mimi nalijua, lakini kwa sababu nakwenda taratibu, naamini nitafika, sina papara. Shajuia kujilia ugali na maharage na lala vizuri kabisa, sidaiwi na mtu, siulizwi na mtu, kuliko kula sijui pizza, sijui kula nyama, sijui kula vitu gani ambao mara pressure, mkiona mtu kavaa tai unajua anakuja kudai. Mimi ningewasihi, nashukuru kwa kunipa taarifa kila mnaosikia nyumbani, lakini nawasihi, niko makini kuliko mnavyodhani, na mimi naamini miaka miwili hii tutafikia kwenye lengo angalau. Tumeshapata uwanja pale Kibaha. Sio kila neno tunaweza tukalisema, lakini huwezi kuziwia moshi mweupe kuwaka. Na hili lipo kwenye TikTok. Kuna clip nilikuwa naiona jana ina watu 100,000. Huwezi kuziwia watu kutafuta. Kazi yako bora inawafanya watu wakutafute, sio wewe uwatafute. Kwa hiyo hatutojificha, lazima tutaendelea kuwa wazi, kwa sababu wanaoshukuru wanaambiana, bwana, nenda kamtafute Msigwa. Kama leo kuna mtu wa kansa ya damu hospitali, wamemwambia bwana, sikiliza, hapa tutachemka, kamtafute Msigwa. Hospitali fulani kubwa Tanzania, na wale madaktari huwa waamini kama watu wa tiba asili wanaweza, lakini wamemwambia ukitaka mgonjwa wako apone kamtafute Msigwa. Naamka alfajiri nakutana na klipu yake, nikasikiliza, nikamwambia hamna neno, wewe watafute watu pale ofisini watakuhudumia. Sasa nachotaka kusema katika siku ya leo, nikiwa kawaida yangu nikiwa katika ziara kama hivi, napata nafasi ya dakika 30 au dakika 25. Kwanza ni waondoe hofu kuwa tutafikia kwenye lengo la kuzalisha kwa wingi na kusambaza kwa wingi ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Lakini lazima mtambue kuwa hili jambo ni biashara kubwa. Ndio maana watu wanapewa hela, mtukane Msigwa, mzungumze Msigwa. Lakini viongozi wao tulishakaa nao wakakosa jawabu. Sasa nikimwona mtu mwingine anazungumza, siwezi kumkataza, lazima azungumze, kwa sababu anajua huyu mtu sasa safari yake anapoelekea ni safari ndefu zaidi. Tutakuwa hatuna nafasi ya kukaa naye. Tutengeneze mazingira ya kumchafua. Sichafuliki kwa lolote, kwa sababu simuibii mtu, simtukani mtu.
Ni maarifa niliopewa na wataalamu wangu walionifundisha, na kisa kilichonifanya nipate, ninakumbuka maneno mawili. Neno la kwanza nilipewa na mzee wangu Abasi, kwa jina maarufu anaitwa Apelea. Aliniambia nikiwa Sigunga, aliniambia, vipi usijue kwa tabia yako ilivyo, itakuwa ni mambo ya ajabu tukashindwa kukujulisha au kukusaidia kwa tabia yako jinsi ilivyo. Ungekuwa na tabia ya hovyo, hakuna namna ya sisi watu wazima tukakusaidia wewe au tukakuelimisha wewe, lakini tabia yako inatufanya sisi tuone tabu kutokufundisha wewe. Lakini utaanza kufanikiwa baada ya miaka 15, 20 ijayo. Ndio leo naiona. Mimi sijawahi kufika Amerika, lakini na watu zaidi ya 50 Amerika. Sijawahi kufika Sweden, lakini na watu chungu nzima Sweden. Belgiki wajisemea Wakongomani, sijawahi kufika, lakini na watu chungu nzima. Uingereza ndo usisemi. Ujerumani 4A9 wameiweka kwenye maabara yao baada ya kuondoa infection iliyosababishwa na ARV, mtu kuoza mwili. Dawa iliyoagizwa ni 4A9 na ndio imeleta maajabu Munich. Ugomvi wetu mimi na wao wametaka iende kwenye utaratibu wa kidonge. Kwangu mimi utaratibu wa kidonge ni kuipunguzia nguvu kazi 4A9. 4A9 inanywewa kwenye uji. Tunatamani mtu akimeza tu kidonge mara moja, hapana. Hatuigi mifumo ya watu, hatuigi mwendo wa watu. Sisi tuna barabara yetu, tuna njia yetu. Hata njia ya mtu mwingine yote ikiwa nzuri ni ya kwake yeye, kaitengeneza kwa faida zake, kwa malengo yake. Sisi hapana, kwa sababu mimi ndo muasisi na mimi ndo mtengenezaji, naamini katika hilo. Ndio maana natafutwa kila kukicha. Watu wanaendelea kunitafuta, watu wanaendelea kunufaika kutokana na kile ambacho ninakifanya. Kwa hiyo ningependa kuwasihi kwa mara nyingine tena, tuwe watulivu. Ushindi ni wa kwetu, hakuna njia. Ushindi ni wa kwetu, hakuna njia ya kuzuia ushindi huo. Na kubwa zaidi, tunamtegemea aliyetuumba. Tunaamini yeye ndo katuwezesha kufikia hapa tulipo. Bado tunaendelea kumwomba atupe ulinzi salama na atufikishe kwenye lengo zuri. Na lengo zuri ni kuendelea kutengeneza dawa bora iendelee kutoa majibu mazuri. Nilikuwa nasoma kitabu cha Bruce Lee. Yule mtoto wa Kichina alisema kuwa bingwa ni jambo rahisi sana, ila kuendelea kuwa bingwa ni kazi kubwa mno. Nalijua hilo, nalizingatia hilo, ndio maana sina haraka. Sina haraka hata kidogo, kwa sababu najua ukitengeneza kitu kizuri inawezekana ikashindwa kujulikana haraka, lakini itafikia wakati itajulikana haraka. Mimi nakumbuka wakati naanza, nilikuwa na watu 15, watu 20 kwa wiki, kwa mwezi. Leo nastaajabu tu nikirusha hata hichi kipindi dakika 10 nyingi, watu zaidi ya 200, 300. Maana yake watu wengi wanakufuatilia, watu wengi wanataka kusikia umesema nini katika siku ya leo, umefanya nini katika siku ya leo. Kwa hiyo lazima niwe makini na niwe madhubuti ili tuweze kufikia katika lengo, kwa sababu ni dawa inayoimarisha mfumo wa kinga. Si mgonjwa tu anastahiki kula, anastahiki kula mtu yoyote anayoendelea kukua kwa kuimarisha mfumo wake wa kinga ili aweze kukabiliana vyema na harakati za maisha katika safari ya maisha yake. Ili ni jambo muhimu sana. Niliyoyaona Kigoma ndio ninayoyaona Arabuni, tena katika kipindi cha mchana kweupe. Najiuliza maswali mengi sana. Nakutana na mabinti wadogo wanajiuza mchana kweupe kuanzia saa 9, saa 10. Najiuliza ni kukosa maadili, najiuliza ni hali ya maisha kuwa ngumu zaidi, lakini najiuliza maswali mengi sana. Moja ya swali nilikuwa najiuliza, vijana wa Kitanzania wana kila sababu ya kujiuliza upya. Elimu ni dira. Elimu ni mithili au ni mfano wa tochi. Kama kwenye kiza una tochi linalowaka halafu huoni njia, hulaumu aliokupa tochi.
Jilaumu mwenyewe, tatizo liko wapi? Kwa mfano, mtu anaugua jipu au anaugua kidonda, maana yake atatafuta dawa ya kuweka kwenye kidonda ili awe salama. Lakini wewe huumwi kidonda, unatafuta dawa ya kuweka kwenye kidonda, utawachekesha walionuna au utafanya kitu cha ajabu ambacho si sawa na si jambo zuri hata kidogo. Leo kwa sababu ya uvivu wa kufikiri, mtu ana imani atapona madonda ya tumbo kwa kumwomba Mungu. Ndio maana Mungu katupa akili, ndio maana akaleta miti. Na ukisoma historia mwanadamu, mwanadamu ni mmea, analazimika kutumia vitu bora, vingine vitaotoka kwenye miti ili aweze kuboresha afya yake. Ni vizuri tukajitambua, ni vizuri tukawatambua wenzetu. Unaweza ukawa bingwa kulalamika, bingwa wa kupiga kelele, haikusaidii. Kinachokusaidia kwa mujibu wa imani yako, mwelekee Mungu wako mbele. Labda wewe mwenzetu unaamini hakuna Mungu, kwa sababu kuna watu wa namna hiyo wanaamini hakuna Mungu. Hatuwakatazi, ni fikra zao, ni uwezo wao. Lakini kama mtu unaamini kuna Mungu, amka asubuhi, nenda shamba, muombe Mungu atie baraka kwenye kazi yako ya kilimo. Kuna mwingine ni mfanyabiashara, anaamka anaenda kufanya biashara, anamuomba Mungu amjalie biashara yake itoke. Lakini mwenzangu na mimi, huna kazi yoyote, unamuomba Mungu hakupe. Hatukatai, anaweza akakupa kwa uwezo wake, ni masuala ya kiimani, lakini kiakili haiwezekani. Kuna kanuni, lazima uzingatie kanuni. Kama huzingatii kanuni hiyo, ni changamoto itakuja kuletea shida baadaye. Nasema kama nilivyosema jana, kama ninavyosema siku zote, sioni sababu ya kuizungumza sana 4A9 kwa sababu inajizungumza yenyewe kwa tija inayoleta kwenye maisha ya watu, kwa tija inayoleta kwenye maisha ya watu. Wewe nenda YouTube, andika tu ushuhuda wa dawa ya 4A9. Ona namna gani ushuhuda ule uliopandishwa kwa kutembelea takriban wilaya 4, vijiji mbalimbali. Tumeenda kukuta watu wenye tatizo la kutoa chafya, 4A9 imewasaidia. Tumeenda kukuta watu wanawaka moto miguu, 4A9 imewasaidia. Tumeenda kuona watu hawawezi kuona, 4A9 imewasaidia. Tumeenda kuona watu wana uvimbe tumboni, 4A9 imewasaidia. Haya tuliyakusanya tukapeleka YouTube, lengo lake au lengo letu yajulikane duniani kote kuwa inawezekana. Kazi yetu sasa ni kupigana na propaganda za kimagharibi, lakini sasa imekuwa rahisi zaidi kwa sababu wenyewe sasa hivi madaktari ndio wanawaambia watu mtafuteni Msigwa pale tunapopapata Magomeni, ambao ndio iko ofisini kwetu. Hakuna bango lolote, lakini toka ingia ni kuanzia alfajiri mpaka saa 2 usiku. Kinachonisaidia ni ile imani yangu na kumbuka muda wa sala. Lakini sasa nikakaa wiki misili mchana kutokana na watu. Ndio maana ofisini kwangu kahawa haikosi, kwa sababu nilikumbuke basi hata hilo kunywa kahawa. Lakini nakula mlo mmoja kwa sababu ya ubize wa watu wanaotoka kila kona kuja kunitafuta. Leo watu kutoka Malawi wameomba, wameshaingia Mtwara, wanaomba wapokelewe Dar es Salaam. Tumeikamata Malawi vizuri, tumeikamata Msumbiji na nchi nyingi za Afrika. Ni kwa sababu ya umakini na kwenda kwetu taratibu. Lakini tungekuwa na papara, huenda situngefika hapa tulipofika leo. Kwa nalijua hilo, nalitambua hilo, niko makini juu ya hilo, naamini kwa uwezo wa Mungu tutaikamata vizuri zaidi ya Afrika na tutakosa pa kuwaweka kwa sababu ya ufanisi bora wa dawa ya 4A9. Ni jambo muhimu sana na tunakwenda vyema sana. Kikubwa tunaamini katika Mungu, tunamtegemea Mungu na tunaamini Mungu atatufikisha pale tunapostahiki na tunapotaka kufika. 4A9 ni maarufu sana Omani. Ndugu zangu wale wenye asili ya Kiafrika na wasiokuwa na kiasili ya Kiafrika wanaitumia vyema 4A9. Katika hii sehemu nipo, sitaki kupataja niko sehemu gani, lakini tumesema Kama nilivyoikamata Morogoro, tulianza na dozi 10. Kila mtu aliotumia alimwambia mwenzake, tukaenda mpaka tukafikia tukaikamata wilaya nzima. Mimi naamini tutaanza na nguvu za familia, kwa maana ya nguvu za kiume. Tutaanza na dozi 10. Naamini hao watakuwa ni mlango wa kufungua watu wengine wenye matatizo mengine. Tunataka kufungua kliniki ya figo katika taifa la Omani. Kwa hiyo tutaanza na magonjwa haya nguvu za kiume na figo taratibu. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mamlaka husika kufuata taratibu husika ili kuendelea kuiheshimisha jina la 4A9. Ukikaa kwa watu, kaa kistaarabu, fata maamuzi yao, fata taratibu zao, utaishi vizuri, hutogombana na mtu. Ukifanya vitu kiujanja ujanja, utajivunjia heshima yako na utaleta au utapaka matope kazi yako, ambalo si jambo jema hata kidogo. Mazungumzo yangu ya leo yalikuwa na tabaka tatu. Tabaka la kwanza ni kuwasihi watu ambao wana hofu, na mimi nilikuwa sina tatizo lolote na waziri aliyopita. Ninachotaka kuambia tu ni wivu wa Kiafrika na mtazamo mdogo wa Kiafrika. Mtu anaamini jambo fulani Mwafrika aliweza na aliweza mtu mwingine, lakini kwa wizara kutambua kuwa dawa ya 4A9 ni salama na wameisajili kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, huo ni mwanzo mzuri. Tunakwenda nao huo kubadilisha mitazamo ya Waafrika wenzetu. Naamini tu watu wengine lazima wataambiana, lazima watakutafuta. Mzee mmoja rafiki yangu ambaye wanaye wako hapa kaisha ipeleka kuitangaza Yemen. Kwa inavyofanya kazi, kila mtu anaona hiyo ni fursa. Kikubwa ni uaminifu. Tulipeleka kufungua branch Zambia, na alikuwa wakala kule ni mkufunzi wa chuo kikuu, lakini kutokuwa makini kwake tumeziwia ile, kwa sababu alikuwa anauza chupa moja milioni 1. Na mimi nilimwambia ukienda taratibu utafika tu katika lengo ambalo wewe unalitaka. Kwa mfano upate kamishna labda 30,000 kwa watu 100 kwa siku, huoni kama inakutosha na inaweza ikawa ni bora zaidi kuliko kupata pesa nyingi? Watu sasa wanamtafuta Msigwa, wakimuuliza Msigwa anawapa uhakika wa kiasi kile kinachotakiwa. Kwako hawarudi tena, kwa sababu wanagundua umewadanganya. Kwa kikubwa zaidi ni kuwa mkweli kwenye kazi unaofanya na kumtanguliza Mungu wako. Kama Mungu wako ni mti, uweke mti wako mbele kwa uadilifu unaostahiki. Hilo ni jambo jema sana, ndio linatusaidia na ndio linamfanya Msigwa kuendelea kuwa maarufu duniani. Unapomzungumza Msigwa unaizungumzia Afrika na nje ya bara la Afrika, kutokana na watu wanavyofuatilia na mafanikio yanayozidi kuja katika hilo. Mungu akipenda tarehe 22 au 23 naweza kuwa katika jiji la Dar es Salaam katika ofisini kwetu tukiendelea na harakati zetu. Tunamwomba Mungu ajalie iwe hivyo. Lakini mwezi wa 9 mwishoni tutawasili mkoani Kigoma kwa kuandaa taratibu njema ya kupata chai ili kufupisha muda, lakini vile vile kuona namna gani tunatengeneza dawa madhubuti ili tuweze kuteka vyema miji ya Kiarabu kwa tatizo la nguvu ya familia. Hiyo itaifanya 4A9 ijulikane haraka kwenye matatizo mengine ambayo hapa kutokana na ulaji wa vyakula vyao wanakula sana chakula cha wanga. Tatizo la masuala ya moyo, sukari na figo ni matatizo makubwa katika nchi hizi. Kwangu mimi ni kama kumsukuma mlevi juu ya jambo hilo. Naamini tutaiteka miji hii kwa uharaka zaidi na kwa umakini zaidi, lakini bado nitaendelea kuwa Afrika. Ikitokea mara moja kwa mwaka kuja kutembea katika mataifa haya inaweza ikawa ni vizuri zaidi, lakini bado tunaamini kama alivyosema Dr. Lemi, narudi nyumbani. Kwa hiyo tunaamini kurejesha mafanikio au jitihada katika taifa husika ni jambo jema zaidi na tutaleta tija zaidi. Nimshukuru Mungu kwa kunijalia kuyasema haya katika kipindi hichi, katika mji wenye jua kali sana. Wenyewe wanasema angalau kuna taafifu. Kwangu mimi niko kwenye moto mzito.
Lakini kwa mazingira ya maisha yalivyo yanakufanya uendelee kuishi kwenye AC kama nyama vile, lakini ndo maisha ya watu wa huku jinsi yalivyo na walivyozoea. Waafrika tuna kila sababu ya kubadilika. Tunaweza kubadilisha nchi zetu kwa kutumia mali asili zilizojaa ndani ya bara la Afrika. Na Afrika iwe na miji mizuri na sehemu nzuri zaidi, na watu wakakimbia kuja kufanya kazi Afrika kutokana na hali ya hewa kuwa nzuri zaidi na mambo kuwa bora zaidi. Inawezekana pasipo shaka yoyote ile. Nikushukuru sana kwa kunifuatilia, lakini usisahau kutumia 0752819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.